Umefurahi. Ndigo ndigo ndigololo nyenyita. Ndigololo ndigo ndigo ndigololo nyita.
Hapo sasa nimekuelewa. Umenifurahisha vilivyo. Tumfanye kichaa awe mwehu.
Madam, sijawahi kufeli mwana wa Kalulete Mwamba. Sijawahi kubahatisha kwenye dawa zangu. Na kazi huwa naifanya mimi na wala sio mteja mama. Yaani wewe pindi utakapoenda kufika nyumbani, kenua meno, maana mtu wako tayari atakuwa kashakuwa kichaa. Mimi ndo mwana wa Kalulete Mwamba kutoka Kinole, Morogoro. Nyita.
Ila usiwaze, unaweza kuepuka huu uchawi kwa sharti hili moja,
Sharti gani mzee?
kwa kutokuongea na mtu yoyote siku ya leo. Jitahidi sana usiongee na mtu yoyote yule siku ya leo, halafu mimi nitakuja kesho kukuwekea kinga mwilini. Unaweza kaenda. Wedori, zingatia yote niliyokuambia, yaani usiongee na mtu yoyote yule na wala usimwamini mtu yoyote. Hata ikitokea mimi na wewe tumekutana baada ya hapa, usiniongeleshe.
Ita watu lala.
Wabaya, BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wana wabaya.
Alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja almar'a faj'alahu ghuthaan ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma shaa Allah innahu ya'lamu aljahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lilyusra fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya qad aflaha man tadhakka wa dhakara isma rabbih fasalla.
Ehe. Hapo hapo hapo. Ehe, unataka kukimbilia wapi huko?
Unataka nini? Na maswala gani ya kufuatana mpaka huko? Nakuuliza wewe unataka nini?
Mankuli. Ulivyoondoka kule nyumbani uliniacha, unataka mimi nife na njaa, si ndio?
Hivi Nasra, wewe ni mtu aina gani? Wewe si ni Muislamu kama mimi wewe? Kinachokusababisha usifunge ni nini? Aliyakuwa hauna uzu yoyote na hauna matatizo yote ya kiafya. Eh? Wewe kazi ya kuzurura tu na mangongo wako mafupi barabarani.
Afu nakuja kuniambia wewe unataka hela ya kula. Nani atoe hela? Sikiza nikwambie kitu. Siwezi kutoa hela yangu kwa kobe la mchana.
Nimekwambia ita watu, wewe ndio wa kike, sauti yako inasikika. Toka. Toka. Ita watu.
Sasa nisikilize. Sitokuja kutoa pesa yoyote na wala kuja pale nyumbani mpaka utakapotii masharti yangu. Ubadilike na kuenenda kwenye misingi ya dini. Basi.
Nisikize nikwambie wewe. Tena ngoja nikukomeshe. Yaani nitatembea na marafiki zako wote.
Subhanallah. Tembea nao. Kwani dhambi zangu za kwako wewe?
Sawa. Ila naanza na huyu.
Safua, safua, safua.
Ili nalo kumbe kaa jinga.
Msiba mzito. Kwa nini usimwache na kumpiga marufuku hata kusogelea?
Shehe wangu, hayo yote mimi nimeyafanya ila hataki. Yaani hapa ninavyokuambia, asubuhi nimepigana naye kelele sana kuhusu masuala ya ndoa. Hataki ndoa na mimi na wala hataki kuniacha. Yaani sijui katumwa huyu mwanamke, mimi hata sielewi yani.
Ili tukio lilonitokea sio bure. Nadhani ni hawa hawa wanaoniandama wanataka tu niongee. Maana yule kaka alikuwa akikimbizwa na mbwa alikuwa akinilazimisha mimi niite watu. Kwa nini yeye asingeita watu? Lengo lake alitaka mimi niongee. Na mimi nimekuwa mjanja, nimeondoka bila kuongea chochote, nimemkomesha. Sasa nitapita wapi? Maana njia yote imejaa watu, na wanaoniandama watatumia njia yoyote ili mradi tu niongee. Doli, sipasi kwenda nyumbani, maana nikienda nyumbani anaweza akaja mgeni yoyote mwenye heshima zake na namheshimu akanilazimisha niongee, na ikatokea nikaongea, itakuwa nimeharibu kila kitu. Sasa basi, sipaswi kwenda nyumbani, inabidi nitafute sehemu iliyotulia, au la niende mapolini nikakae huko mpaka giza likiingia, ndipo niende nyumbani. Na nikifika nyumbani najua nitakuta watu wote wamelala, hakuna mtu yote atakayeniongelesha.
Inawezekana vipi? Mbona huyu binti kama yuko mbele ya muda? Na amejuaje kwamba akiniongelesha mimi nitaharibu akili zake?
Na ndo maana nasema kuna mtu atakuwa anamsaidia huyu binti, lakini kila nikiangalia kwenye ramli zangu simuoni huyo mtu. Ni nani aloweza kumzindika huyu binti? Ila mwana wa Kalulete Mwamba, nitahakikisha huyu analonga kabla dunia haijavaa koti. Yamkini mwana wa Kalulete Mwamba. Nyita
Ehe, mambo si ndo haya hapa. Afu kunavyoonekana huku hata wapiti sana watu huku. Yaani wapiti watu kabisa yani. Nitatulia zangu huku huku mpaka kiza kiingie. Usiku ukiingia ndo narudi nyumbani. Ngoja nikapoe zangu pale. Nikakae mpaka giza liingie, ndipo nirudi nyumbani.
sala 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 sala, wakina Banze sala, wakina Kinole sala, wakina Kobelo sala, sala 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 sala. Nyita na malenga malenga na malenga, umemwona huyo? Na malenga malenga na malenga, umemwona huyo? Na malenga malenga na malenga, umemwona huyo? Na malenga malenga, huyu ataongea tu. Na malenga malenga na malenga, umemwona huyo? Masimu yote haya asilonge huyu. Na malenga malenga na malenga, umemwona huyo? Na malenga malenga na malenga, umemwona huyo? Na malenga malenga na malenga
Samahani dadangu,
Nini?
eti kwa mzee Dibwena ni mbali kutoka hapa?
Mzee Dibwena? Mimi huyo simfahamu. Alafu ukizingatia mimi ni mgeni kabisa maeneo haya. Mimi mwenyewe nimetoka zangu huko mabondeni kufuatilia mambo yangu. Kwa hiyo simfahamu kabisa huyo mzee.
Aha. Dada, samahani, eti hapa pikipiki huwa zinapita? Maana kuna mtu amenielekeza, ameniambia nije kusimama hapa nitapata pikipiki, na nimesimama takriban ya dakika 15 hadi 20, sijaona pikipiki yoyote ikipita. Hivi hapa pikipiki huwa zinapita kweli?
Hivi wewe ni chenjeo? Nakuuliza wewe ni chenjeo? Hujaenda shule wewe, hujasoma, uelewa wako mdogo. Nimetoka kukwambia sasa hivi. Mimi huku sipafahamu, ni mgeni, naishi zangu huko mjini mbali na hapa. Huko nimekuja tu mara moja hapa mabondeni kufuatilia mambo yangu. Sasa unauliza masuala ya bodaboda.
Basi sawa dadangu, mimi nimekuelewa. Pia samahani kwa usumbufu. Nimegundua kwamba swali nilokuuliza ni la kijinga. Hapo mwanzo uliniambia wewe sio mwenyeji, afu nakuuliza tena masuala ya pikipiki. Nisamee tu dadangu, si unaniona na hii hali yangu. Kwa hiyo nakuwa muda mwingine sisikii vizuri.
Hii hali yangu muda mwingine sisikii. Usikie?
Mbona kipindi huyu aliokutia ujauzito alivyokupa na kuita, ulikuwa unamsikia na unaenda kila wakati mpaka amekupa huo ujauzito? Mimi hapa nimeongea kipi kigeni ambacho hujakisikia? Alafu mimba ni ugonjwa ni nani? Eh? Mimba sio ugonjwa. Mimi hapo mwenyewe nina mimba kama ulivyokuwa naye wewe hapo. Na cheki nilivyokuwa, na dunda, na luka luka, mpaka kijiji kinashtua. Wewe kuliko unajilegeza namna hiyo? Na kwa jinsi ulivyokuwa mfupi, sidhani kama utazaa kawaida wewe. Kisu kinakuhusu.
Dada, samahani. Mbona unanitolea maneno makali hivyo na kunitolea laana zisizokuwepo? Basi samahani, naomba tu uende.
Ndio kome siku nyingine kusimamisha watu ambao sio wajua.
Kumbe hapa kuna hela. Mungu wangu. Ni yenyewe hii kabisa, original.
Umeiokota hapo?
Kumbe nimesimama hapa muda wote na sijui kama kulikuwa kuna hela. Wewe unaondoka ndo naiona. Nini?
Pasu kwa pasu tunagawana.
Simu kubwa 500 500 nauza. Simu kubwa smartphone 500 500 nauza, bei ya kitonga hiyo kabisa inapita stuka.
We kaka, smartphone 500?
Ndio.
Hebu leta tuone, maana mimi simu yangu imepa. We kaka ulokonda kama ujala siku 10 umeniweza. Kimenilamba. Naenda, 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 Mungu unitangulie.
Wabaya, BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wanangu. Wabaya, BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea